Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama riwaya nyingine ambayo imo katika Sahihi Muslim, riwaya nambari 622 inasema annahu dakhala ala Anas bin Malik fi darihi bil Basra. Masahaba hawa waliingia katika nyumba ya Anas bin Malik kwenye nyumba yake Basra, hina nsarafa min adh-dhuhr, walipomaliza kusali adhuhuri. Wa daruhu bijambi almasjid, na nyumba yake iko pembeni mwa msikiti, si kwamba alitembea masafa marefu kuingia katika nyumba ya Anas bin Malik. Falamma dakhalna alayhi, tulipoingia ndani nyumbani kwake, qala asalaitum al-asra, akatuambia sisi Anas, mmesali la asiri? Sahaba anawaambia wale watu, faqulna lahu inna man sarafna saa min adh-dhuhr, tukasema sasa hivi tumesali dhuhuri sisi. La fasallu al-asra, akawaambia basi salini la asiri. Faqumna fasallaina, tukasimama tukasali la asiri. Falamma nsarafna, tulipomaliza kusali la asiri, qala, akasema Anas bin Malik, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume akisema, yaqulu tilka salatu almunafiq, asema hiyo ni swala ya mnafiki, yajlisu yarkubu shams, asubiri analisubiria jua lisogee, hata idha kanat baina qarni shaitan, mpaka jua linapoingia katika pembe ya shetani lishakuwa manjano tena. Mafanaqaraha arbaa, anasimama anasali mbio, anadonoa raka nne. La yadhkuru llaha fiha illa qalilan, hamkumbuki Mwenyezi Mungu mundani, hamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Kwa hivyo nadhani ndugu zangu Waislamu, huu ni ushahidi mwingine ambao sala imebadilishwa kama namna ya kusali, pattern methodology, kama ilivyoelezwa katika surati Maryam aya ya 59, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata, adha'u as-salata, wakapotosha wakaichakachua hii swala, prediction au prophecy, tabiri ambao ulizungumzwa na Qur'ani Al-Karim kwamba utatokea. Sasa ndugu Waislamu, haya yote tunayoeleza haya hatukusudii kufanya kejeli kwa mtu yoyote, bali nia ni kueleza elimu kama ilivyozungumzwa katika vitabu na kuendeleza kukumbushana juu ya kheri kama hizi ambazo zimezungumzwa na salafu saleh. Isiwe kazi yetu salafu saleh we, salafu saleh we. Imekuwa kama ni nyimbo kuwaimbia hawa salafu saleh, lakini tunapokuja kusikiliza yale walioyafundisha salafu saleh inakuwa ni zero. Hatufuati chochote kile ambacho wamekisema salafu saleh. Kwa hivyo narudia kwamba riwaya hizi ambazo zimo katika sahihi Abu Daud na katika Muwatta na katika Ahmad bin Hanbal sitoziweka ukumbini, lakini nitaweka riwaya ambayo imo katika sahihi Abu Daud kuepusha kurefusha mdahalo huu, na nitaweka riwaya iliyoko kwenye sahihi Muslim. Nitaacha riwaya nyingine ambazo zimo katika vitabu kama sahihi Ibn Hibban na vinginevyo au An-Nasai na vinginevyo. Naona naweza tena mkipata riwaya hizi ukazifanyia hizo riwaya nyingine insha Allah utazipata riwaya nyingine katika vitabu vingine insha Allah. Sasa tuangalie riwaya gani nyingine ambayo inaweza ikathibitisha, kwa sababu nitaweka riwaya ya Imamu Ahmad bin Hanbal na riwaya ya iliyoko katika Sahih Bukhari insha Allah kwa ajili ya ukumbusho. Tuangalie kuna riwaya gani nyingine labda ya Anas bin Malik ya sahaba mwingine anatuambia nini insha Allah katika baadhi ya riwaya. Naam. Sahaba mwingine ambaye ni katika salafu saleh ambaye ni Anas bin Malik, katika riwaya anaosema dakhaltu, sahaba mwingine huyu anasema kwamba dakhaltu ala Anas bin Malik bidimishq wa huwa yabki, niliingia katika nyumba ya Anas bin Malik kuwa Syria, Damascus huko, wa huwa yabki, alikuwa akilia. Fakultu ma yubkika, nikasema kitu gani kinachokuliza ewe Anas? Faqala la a'rifu shay'a, mimi sijui jambo lolote, mimma adraktu, katika yale niliyoyaona wakati wa Mtume, illa hadhihi salati, isipokuwa hii swala tunayoisali. Wa hadhihi salatu, na swala hii kad dhuyiat, tayari imesha potoshwa, imesha chakachuliwa. Hayo ni maneno ya sahaba Anas bin Malik. Asije akasema mtu maneno ya Abu Jafar. Hiyo ni witness, ushahidi wa sahaba Anas bin Malik asema sijaona jambo lolote katika mambo yenu mnayofanya haya, lolote lile ambalo linafanana na yale tulikuwa tukiyafanya wakati wa Mtume, isipokuwa hii sala, na hii sala tayari mmeshaichakachua. Kad dhuyiat, neno alitumia sahaba Anas bin Malik, kad dhuyiat, yani ishapotoshwa, ishachakachuliwa. Qala Bakr bin Khalaf hadathana Muhammad bin Bakr al-Bursani akhbarana Uthman bin Abi Rawad nahwahu, mfano wake, riwaya ndio anavyosema. Lakini hii ni hadithi sahihi kwa mujibu wa Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 530. Nadhani nitaiweka ukumbini insha Allah kwa ajili ya kutafakari hizi nukta ambazo ninazisema ukumbini. Ama katika riwaya nyingine Anas bin Malik anasema ma a'rifu shay'an mimma kana ala ahadi nabii, eleza wazi wazi kwamba sioni jambo lolote lililokuwa katika zama za Mtume ambalo nyinyi mnafanya sahihi. Qila as-salatu, akaambiwa hii sala. Watu wanataka kusema kwamba si wewe unasema kwamba tupa kila kitu tunachokifanya ilikuwa hakika wakati wa Mtume, hii sala si tunasali si na Mtume akisali. Qala alaysa dhayya'tum ma dhayya'tum fiha. Unaona sasa Anas anathibitisha wazi wazi kwamba alaisa dhayya'tum, kwani si tayari mmeshaichakachua yale mlioyachakachua ndani ya sala hiyo? Hatujui ni mambo gani hayo. Sasa ndio tukasema si tunaweza kuadiriki hivi sasa ni kuona kwamba watu wametoa bismillahir rahmanir rahim, watu wanasema amin. Ni mijadala ambayo ni ya muhimu kujadili. Je, Bwana Mtume alisema amin, acha bismillahir rahmanir rahim, au alisoma yote bismillahir rahmanir rahim akasema amin? Ni kwa ushuhuda wa salafu saleh kwamba sala imechakachuliwa. Naam, kwa hivyo ni riwaya mbili hizo za sahihi Al-Bukhari, moja ni riwaya nambari 530 na moja nambari 529. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo ni muhimu sana kuyazingatia. Naam, tukiendelea kushughulika na namna gani sala imechakachuliwa, nadhani tuendelee kuangalia riwaya moja ya Anas bin Malik vile vile, alafu tumalize mdahalo huu insha Allah. Utaona hapa kuna riwaya mbili za sahaba huyu Anas bin Malik, na la muhimu la kuzingatia hapa ni kwamba Anas bin Malik alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amekuwa katika nyumba ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo ushuhuda wake si ushuhuda ambao ni mwepesi, lazima unakuwa kidogo ni ushuhuda ambao una nguvu. Sasa tukisoma katika vitabu vya riwaya ambazo ni sahihi, kwa mfano kama Sahihi Abi Daud cha Sheikh wetu Sheikh Albani, au ukisoma katika vitabu vingine kwa mfano Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal, au katika Al-Muwatta ya Imam Malik, au katika Musannaf ya Abdul Razzaq. Sitaki nitoe vitabu vyote hivi, lakini nitatoa kitabu kimoja tu kuthibitisha riwaya hii ambayo ni Sahihi Abi Daud, na nitasoma riwaya ya 413, alafu nitasoma riwaya nyingine ya Sahih Muslim ambayo ni riwaya ya 622 insha Allah. Naam. Riwaya ya Sahihi Abi Daud inasema dakhalna ala Anas bin Malik, tuliingia katika nyumba ya Anas bin Malik. Riwaya ya sahaba Al-Ala bin Abdurrahman, faqama yusalli al-asra, ana akawa yeye anasali la asiri. Sisi tuliingia baada ya dhuhuri, tushali ya dhuhuri tukamtembelea Anas bin Malik, faqama yusalli al-asra, lakini yeye akasimama akawa anasali la asiri, kuonesha kwamba adhuhuri na la asiri ni wakati mmoja. Ndivyo alivyokuwa akisali Mtume, na ushuhuda huu ni huu ushuhuda wa sahaba Anas bin Malik. Hawa watu wa zama za Anas bin Malik wakamshangaa, falamma farigha min salatihi, alipomaliza sala yake, dhakarna ta'jila salata, tukazungumza habari ya kuharakisha kusali. Akasema faqala, akasema yeye Anas bin Malik, sahaba huyo. Sasa sahaba anawaambia wasiokuwa masahaba, sami'tu Rasulullah yaqulu, asema nilimsikia Mtume akisema tilka salatul munafiqin, hiyo ni sala ya wanafiki. Tilka salatul munafiqin, hiyo ni salatu ya wanafiki. Tilka salatul munafiqina yajlisu ahaduhum, mmoja anakaa, hatta idha asfarrat ash-shams, mpaka jua tayari lishakuwa rangi ya manjano tena ndio wanasali la asiri. Kwa hivyo ina maana huyu Anas bin Malik alitaka Waislamu wasiweke gapu kubwa baina ya dhuhuri na laasiri, kwa sababu wao walipotoka tu msikitini ya dhuhuri, nyumba ya Anas bin Malik ilikuwa chini ya msikiti, walikwenda ndani wakamuona na sali la asiri. Kwa hivyo kuonesha kwamba idha asfarat shams, mpaka inapokuwa jua inakwenda manjano, sasa wanasali la asiri, na hii ndio sala ya madhhabu ya Imam Abu Hanifa. Ukienda katika misikiti ya Kihanafi kama kule kwetu Zanzibar, utakuta wanasali la asiri saa 11 na sasa fakanat baina karni shaitan, mpaka jua linapokuwa katika pembe ya shetani au ala karni shaitan, kama mtu ndio usimama, fanakara arbaa, yani kazungumzia nakara, kudonoa donoa zile raka nne haraka haraka, la yadhkuru llaha fiha illa qalilan, hamtaji Mwenyezi Mungu ndani yake isipokuwa mara chache sana. Kwa hivyo hii ni swala ambayo imekatazwa, ndiyo sunna ya baadhi ya ndugu zetu wa Sunna wal Jamaa. Wakiwaona mashia wanaharakisha kusali alasiri, ahadi ya kusali dhuhuri inakuwa ni balaa, taqumu alqiyama wala taq'ud. Kwa hivyo hii ni riwaya ambayo ina ushuhuda wa sahaba ambaye ni Anas bin Malik, ambaye alikuwa ni mtumishi wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tunaendelea kutaja riwaya ya mwisho inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.